Kila kitu ya mnyumba. Aseme mwanaume anasema mimi napata mkoshi, wanasema kule bibi yangu mpaka bampasuli. Kumi kupasuliwa inakuwa ni mkoshi. Wakati mwanamke analeta furaha, anasubiri opération na anapata magumu makubwa ya maisha yake, huku inakuwa kama ni mzigo. Ndio maana Felix Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton alisema ya kwamba wamama kuzaa kuma centre de santé na mahôpitaux ya leta ni bure. Akasema hata wa kupasuliwa kupita ku césarienne, césarienne jameni ni bure. Mie naishi Kinshasa na kuambia kwamba hôpital sa vile Ngaliema kukuwa opéré ku césarienne ni 2500 dollars. Huku niliuliza aseme ilikuwa ma 200 dollars. Tshisekedi alimaliza hiyo. Ya tatu kwa kumalizia, Tshisekedi alijua ya kwamba sisi ma territoire na province za Est, économie yetu tunadépendre na mainchi za kigeni. Mtoto wa Fizi, biashara ya mingi sana tunaitoka Tanzania. Na tuko na bandugu yetu Babembe ba mingi huko Tanzania. Nasema bongo lotabi. Tuko wengi. Ukiangalia vitu vinauzishiwa ni Burundi na Tanzania hapo. Utavikuta hapo. Na miaka yote wakati wa ndugu yetu ndio walikuwa kutawala, seme Waswahili hawakuweza kutusaidia kusupprimer visa. Mtoto ya Fizi saa alikuwa naenda Tanzania, alikuwa anakuwa obligé kulipa $50 ya visa. Ni bongo, ni kweli? Lakini leo Felix Tshisekedi alimaliza ule mzaa. Mtoto yote ya Fizi akipenda kwenda Tanzania, Nairobi, Uganda, anaenda kwa bure na alipe visa. Jamani, ni bongo, ni kweli? Ampigie rais mikono. Alisupprimer visa, batu inakuwa ni kwenda free. Sasa mimi kitu nawauliza watoto wa Nyange, rais kama ule tunaweza muacha? Njo maana mie nalomba mumuchagule Felix Tshisekedi. Kote tunatembea banasema Kivu ama Sud Kivu, selon ma sondage itavote Felix Tshisekedi à 95%. Mimi napunguza juu bule bungine bukandida bunaweza pata 2 à 3%. Nilishatembea na kuma milima na wapi, batu yote ni mpaka Felix Tshisekedi Tshilombo. Sasa we mtoto wa Nyange usikumbwe na buma t-shirt na bengine bakandida bengine